34 unazungumza ni fedha ambazo zimetoka kuanzia kwa mtu mmoja. Kwa hiyo ukijenga uchumi wa mtu mmoja, umejenga uchumi wa taifa, kwa sababu mwisho wa siku uchumi wa mtu mmoja ndio uchumi wa taifa. Na watu wengine wote natumia nafasi hii kuwahamasisha kwamba katika misingi na maono wanayoyafahamu na fikra zao kuweka kwenye vitabu ili watu waweze kusoma na kuelewa. Tunampongeza leo Padri Masalu kwa kazi kubwa aliyoifanya ambayo tunapeleka message kwenye umma. Taifa hili tunahitaji mchango wa kila mmoja. Masalu ametoa mchango wake kupitia kitabu. Watakaosoma kitabu hiki ni mbegu kubwa, watatusaidia. Tutapata viongozi wazuri kupitia kitabu hiki, tutapata wanafunzi wazuri kupitia kitabu hiki, tutapata watu watakaoziendeleza hizi falsafa zilizopo kwenye kitabu hiki, watadevelop na wenyewe vitabu vingine. Kwa hiyo tunazindua jambo kubwa.
Na mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Padre Masalu kwa uthubutu wake. Nampongeza kwa sababu sikuwahi kusikia kwamba amesomea mambo ya uchumi. Ni kijana mdogo, padri wa juzi ambaye amemaliza kuhitimu tu mambo ya teolojia na falsafa, lakini mara nikamuona ameingia ofisini anaomba nisome kitabu alichoandika. Nikafikiri anazungumzia mambo ya imani, mambo ya Biblia na mambo mengi ya kiroho, lakini nikaona anajaribu kutushauri namna gani tuweze kufanikiwa na hasa kufanikiwa kiuchumi. Mimi kama askofu na mtu ambaye pia sio mbobezi, sio mtaalamu wa mambo ya kiuchumi, nilichoanza kuangalia ni kutafuta kama labda kuna kosa fulani la kiimani ili niweze au kuruhusu au kukataza. Kwa kweli sikuona tatizo lolote katika kitabu hicho, lakini kila nilipokuwa nikisoma vile vile kulikuwa na mambo ambayo yalikuwa yananivutia. Nikaona huyu padre japo sio mwanauchumi kwa maana ya taaluma, lakini anaweza akashauri watu na pengine kweli wakafanikiwa katika mambo ya kiuchumi. Hivyo padre, nakupongeza sana, hongera sana.